Nafasi ya kutoa salamu za mkoa pamoja na ukaribisho. Baadaye nimkaribishe, niendelee na ratiba kwa maana ya burudani inayofuata. Lakini kwa heshima kabisa nikuombe uridhie nimwalike mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, mzee wangu Idi Ali Ame, ili asalimie, baadaye niendelee na jukumu langu. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote mlioweko meza kuu, awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii miaka 61 ya mapinduzi bado tuko hai na akatuwezesha hapa tumekuja kuona jinsi ya matunda ya mapinduzi yanavyoendelea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzishie umri na atujalie afya njema inshallah. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii vile vile kukushukuru wewe kukuacha mambo yote ukakubali mwaliko huu ukaja kuungana nasi leo kuona namna ya kaskazini inavyong'ara. Mheshimiwa Rais, kaskazini hii ya magorofa nguvu zako zimo. Mkoa wa Kaskazini tuna magorofa kama haya ya skuli mpaka Tumbatu kwa rafiki yangu Haji Omar Heri. Ukisimama Mkokotoni gorofa wanaliona. Tunaelewa mheshimiwa, nguvu zako zimo. Mkoa huu wa Kaskazini tuna shule, tuna hospitali za wilaya. Ukenda Pangatupu huko safi kabisa. Tunaelewa mheshimiwa, nguvu zako zimo. Mheshimiwa, ukenda Nungwi kuna barabara za lami mpaka vichochoroni. Hapa Bumbwini Kiongo mwisho huko kuna barabara. Mkoa huu tunajenga bandari ya kimataifa. Mkoa huu Mheshimiwa Rais, baada ya miaka miwili mitatu itakuwa ndo mji wa Zanzibar. Yote haya yanaletwa na Chama cha Mapinduzi na wewe ndio mwenyekiti wake. Mheshimiwa Rais, umekwenda kwenye skuli zetu hizo. Mimi nimesoma kunako kuanzia 64. Leo nimeona kijicho mle ndani mna kompyuta kila darasa, kila mtoto. Mambo haya yalikuwa onekana mjini, sio Bumbwini, sio kaskazini. Leo yapo. Mheshimiwa Rais, nguvu zako hizo, tunakupenda wewe mwenyewe Dr. Hussein tunakupenda, na tunasema hivi, sisi kaskazini tuna majimbo 8, tuna wadi 17. Tunahakikisha wewe mitano, Dr. Samia mitano, Dr. Hussein mitano, wabunge na wawakilishi na madiwani wa CCM mitano. CCM oye! Mheshimiwa, nakushukuru sana.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, naomba sasa nifanye jukumu ambalo nimetakiwa kulifanya. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja nikukaribishe hapa Bumbwini Misufini katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ulitutakia heri ya mwaka wa 2025, na sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tukutakie wewe binafsi heri ya mwaka 2025, lakini pia tuitakie mafanikio nchi yetu katika mwaka huu wa 2025. Mheshimiwa Rais, tuko katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Januari 64. Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini tunaendelea kufarajika na kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya wewe na mwenzako Daktari Hussein Ali Mwinyi katika mkoa wetu. Yapo mafanikio mengi ambayo wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tunayaona na mengine yanaendelea kufanywa ambayo pia nayo tutayaona. Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza hapa kwa kifupi, lakini yapo mengi. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru kwa sababu dhamira ya mapinduzi yetu yalikuwa ni kuja kuleta ukombozi wa kweli Wa kijamii na kisiasa. Tumemaliza ukombozi wa kisiasa Januari 64. Sasa kazi ambayo mnaendelea kuifanya viongozi wetu ni kuleta ukombozi wa kijamii na kiuchumi kwa nchi yetu. Tunashukuru awamu zote tokea mwaka 64 kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya katika kuimarisha maisha ya wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania. Na tunafahamu mapinduzi haya ndiyo yaliweka msingi wa muungano wetu wa mwaka 64. Sisi tunaendelea kushukuru kwa sababu katika kila eneo ambalo liligusa maisha ya watu, basi kuna kazi kubwa ambayo nchi yetu au viongozi wetu mmefanya, kama ni elimu, afya, maji, barabara na huduma nyingine za kijamii. Kwa kweli tunaendelea kuwashukuru sana kwa jambo hili, na sisi tutaendelea kuungana na nyinyi kusimama kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, katika suala hili la elimu tunashukuru. Kabla ya mapinduzi, Mheshimiwa Rais, shule ambazo zilikuwepo katika mkoa huu zilikuwa hazizidi shule tatu, lakini ndani ya miaka 61 tuna zaidi ya shule 152 katika ngazi mbalimbali, ngazi ya tutu, maandalizi, msingi, lakini pia na sekondari. CCM oye! Kwa hiyo hii ni kiashiria cha kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na viongozi wetu ili kuhakikisha kuwa tunawasaidia wananchi wa nchi hii. Viongozi wetu mnafahamu na mulifahamu, na ndio maana mkaendelea kuwekeza katika sekta ya elimu. Bila ya kutoa ukombozi wa kielimu, inawezekana tusiwasaidie sana watu wetu. Kwa hivyo suala la kupeleka elimu ni kuwasogezea watu wetu katika fursa, ni kuwaondoshea changamoto za ajira na kadhalika watu wetu. Kwa hiyo ndio maana uwekezaji mkubwa ambao umefanya, na sisi tukushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sababu umeweka msingi baada ya serikali hii ya awamu ya 8 kuingia madarakani, umetuletea zaidi ya bilioni 230 kupitia utaratibu ule wa COVID. Bilioni zile Mheshimiwa Rais zimekuja kujenga magorofa na madarasa mengine mengi sana. Alhamdulillah, tunashukuru tumemaliza magorofa matano, manne na moja la Gamba linakamilika. Lakini pia yapo madarasa Mheshimiwa Rais anaendelea kujengwa katika mkoa huu zaidi ya madarasa 287. Yako 153 ambayo ni mapya tumeanza kujenga, lakini yapo 134 ambayo zilikuwa ni nguvu za wananchi katika mkoa huu, na serikali mkaamua viongozi wetu kuunga mkono kuhakikisha kwa madarasa yale yanamaliza na watoto wetu wanapata mahala pazuri pa kujisomea na kujifunzia. Tunawashukuru sana viongozi wetu, na sisi tutaendelea kulinda miundombinu hiyo, lakini kuendelea kusimama na wananchi kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata elimu iliyo bora. Tunaendelea kufahamu kuwa bila ya elimu inawezekana tukawa tumejenga ukuta wa jiwe kwa watoto wetu kuzifikia fursa. Kwa hiyo suala la elimu ni kipaumbele cha kwanza, tunafahamu kwako wewe, lakini pia na kwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sasa wajibu wetu sisi viongozi ambao tunawasaidia majukumu kuhakikisha kuwa miradi hii ya elimu na mengine inakamilika na inakwenda kutumika kama inavyopaswa. Mheshimiwa Rais, tuendelee kukushukuru kwa sababu nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu. Haya yote ambayo leo tunayaona katika miaka 61 ni juhudi zenu mnazoendelea kuzifanya kushirikiana na wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa amani inataradadi. Na mimi nikuhakikishie, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, kushirikiana na wananchi wa mkoa huu, mkoa huu utaendelea kuwa wa amani na utulivu, kuhakikisha kuwa malengo yenu, mipango ya serikali iliyopo lazima itimie katika hali ya utulivu mkubwa sana. Hakuna mtu ambaye atakunwa pele, Mheshimiwa Rais, hapa nataka nikuhakikishie. Tutajitahidi kadri inavyowezekana. Na mimi kinachonipa matumaini, wananchi wa mkoa huu wametulia sana, ni wasikivu na hawana matatizo. Kwa hivyo amani Ya hapa haina mashaka itaendelea kuwepo ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu muendelee kutekeleza mipango mikubwa ambayo ipo katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ni wa kwako. Sasa naomba MC tuendelee na utaratibu ili baadaye nimkaribishe Mheshimiwa Waziri aendelee na ratiba. Nakushukuru sana.
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku, nitakupuliza huku, lakini ukinipara nitakuparura.
Mama Samia oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na burudani na sasa hivi naomba niwakaribishe wanafunzi kutoka skuli ya Fujoni kwa ajili ya burudani yao ya ngoma asili inayoitwa Kiaso. Karibuni sana wanafunzi wa ngoma.
Fujoni oye! Mama Samia oye! Asanteni sana watoto kutoka skuli ya Fujoni na burudani yenu hiyo ya ngoma. Kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi, hatujafurahi? Asanteni sana. Yaani hii ngoma, narejea tena, mtu kama hujajishikilia vizuri ukasema na moyo wako, unaweza ukadhirika mtu mzima. Maana ilikuwa inaleta leta. Mapinduzi! Asanteni sana. Karibu sana mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuendelea na ratiba.
Mheshimiwa Rais, baada ya burudani hiyo nzuri ambayo imetusisimua sana na baada ya maelezo ambayo nimeyatoa awali, sasa kwa heshima kabisa nimkaribishe Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, dada yangu huyu waziri makini, superwoman, ili aweze kuzungumza baadaye ya kukaribishe wewe. CCM oye! Asante sana.
Miaka 61 ya Mapinduzi oye! Bumbwini bado. Miaka 61 ya Mapinduzi oye! Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutapenda. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Bumbwini oye! Asanteni sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa leo hii ndio mgeni wetu rasmi hapa Bumbwini. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamo wa pili wa Rais mstaafu wa Zanzibar, mzee wetu, tumefurahi sana na wewe kuungana na sisi leo hapa. Mheshimiwa Dr. Mwinyi Talib Haji, mwanasheria mkuu wa Zanzibar, mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, kakaangu ambaye ni katibu mwenezi leo, Mr. Hamisi Mbeto, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri tuliopo hapa. Mheshimiwa Waziri ninayemuona Mheshimiwa Riziki, mwenye dhamana wa ustawi wa jamii na wazee na masuala ya kijinsia, na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali uliopo hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii ambaye uko hapa kwa kuwakilisha mhimili wa baraza la wawakilishi, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama tuliopo hapa, katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na makatibu wakuu wengine wote tuliopo na manaibu makatibu wakuu tuliopo hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji, kaka yetu jana tulikesha hapa, jembe la ukweli, na waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine tuliopo. Nimemuona mkuu wa wilaya wa zamani, nyumba ulioizoea kuihama ina kazi. Mheshimiwa, najua kwa nini yuko hapa. Wakati tunatafuta eneo, kwa kweli alitusaidia sana, na ndio maana akasema na kwenda kuangalia pale ambapo tulienda na Paulo na jembe na waziri wa elimu, leo kitu kimeota. Tumefurahi pia kutunga mkono hapa na Mheshimiwa mkuu, waheshimiwa wawakilishi na wabunge. Naomba sote wawakilishi na wabunge tukiongozwa na Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili la Bumbwini Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bumbwini, na naomba waheshimiwa wabunge na wawakilishi sote tuliopo hapa tusimame, Mheshimiwa Rais atuone. Tunaye Mheshimiwa mwakilishi wa Mahonda na waheshimiwa wawakilishi wa viti maalum na waheshimiwa wabunge wa Nungwi pamoja na viti maalum katika mkoa huu wa Kaskazini. Nimefurahi kuniunga mkono, karibuni sana. Viongozi mbalimbali wa Wizara ya Elimu, wakuu wa taasisi na wakurugenzi, timu wema, naomba tusimame, Mheshimiwa Rais atuone. Mheshimiwa, ukisikia Wizara ya Elimu na waratibu wote tusimame, ukisikia Wizara ya Elimu Mheshimiwa ndo hiyo, na katibu mkuu na naibu waziri wako huku juu. Walimu wenzangu, walimu oye! Walimu tupo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanafunzi wangu wapendwa, wanafunzi oye! Asante. Viongozi wa chama mbalimbali tuliopo hapa, Mheshimiwa, nina crew nzima, naibu katibu mkuu wa chama yupo, lakini yupo na kabineti yake yote, mwenyekiti wa chama mkoa, waneki wako hapa, naomba tusimame, pamoja na MCC, jumuiya zote zipo hapa, moto moto, naomba tusimame. Wazazi na vijana tupo hapa, naomba tusimame. Vijana viva, vijana viva! Kina mama moto moto, uchungu wa mwana, CCM oye! Mheshimiwa, ni chama na jumuiya zake, natambua uwepo wao. Nashukuru sana na wao kwa kutunga mkono kwenye shughuli zote za serikali kila tunapofanya. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kuweza kufika hapa katika uzinduzi rasmi wa skuli hii mpya kabisa iliyopo katika eneo hili la Bumbwini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wa serikali wa kuja kutuzindulia skuli yetu hii mpya kabisa ambayo iko hapa Bumbwini. Mheshimiwa, tunajua ratiba yako imebana sana, lakini tunajua mama ni mlezi, mama ndo kila kitu. Ukasema kwa swala la elimu lazima niende ili kwenda kuunga mkono wananchi wa Bumbwini katika kufaidi matunda ya mapinduzi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na kwa niaba ya serikali nakukaribisha sana Bumbwini katika eneo hili la skuli. Kama taarifa za kitaalamu zimeshatolewa. Mheshimiwa, sisi kama sekta ya elimu naomba tukupongeze wewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuadhimisha kwa ufanisi mkubwa na maadhimisho ya aina yake miaka 61 ya Mapinduzi. Mheshimiwa, tunaposema mapinduzi daima mbele, kwenye miaka 61 hii imeonekana zana ya mapinduzi kwa maendeleo. Viongozi wetu mmekuwa mkitembea na mkasi katika maeneo mbalimbali kukata utepe wa maendeleo ili kuondoa changamoto mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuwaletea maendeleo wananchi ambao tuliwaahidi wakati tunaomba dhamana ya serikali hii. Mheshimiwa, kwenye sekta ya elimu wakati tunaadhimisha miaka 61, serikali zote mbili zimewekeza kiasi kubwa sana cha fedha katika kuboresha miundombinu, kuboresha maslahi ya walimu, kuboresha vitendea kazi na vifaa katika sekta ya elimu. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa, ni kuweka digitalization katika elimu. Tuko kwenye miaka 61 mapinduzi katika sekta ya elimu nchi nzima. Mheshimiwa, tumefanya mageuzi makubwa ya elimu kwa maagizo yenu ambayo mmetuelekeza na sisi wasaidizi wenu Mheshimiwa tunafanyia kazi. Kitu ambacho ni cha kufurahisha, jitihada zote ambazo zimechukuliwa na serikali zote mbili, matunda yake Mheshimiwa yanaonekana. Ni muda mfupi tumeanza mageuzi katika Zanzibar, Lakini mageuzi ya kimiundombinu, mageuzi ya kivifaa na mageuzi ya kuboresha maslahi ya walimu na maafisa elimu yamepelekea kwa kiasi kikubwa kuongeza ufaulu. Tunaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu kuasisiwa kwake awamu kwa awamu. Imekuwa ikileta maendeleo katika sekta zote, lakini elimu siku zote imekuwa ni kipaumbele. Na nyinyi majemedari wa awamu ya 6 na awamu ya 8 mumeendeleza pale walipoishia kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sitaki nitoe hotuba. Jengo hili taarifa za kitaalamu zimeshatolewa. Mkandarasi wetu ni Simba Developers Africa. Naomba tusimame timu ya Africa. Yupo mzee wangu Yusuf pamoja na timu yake yote. Mheshimiwa mkandarasi huyu kwa Zanzibar kwenye sekta ya elimu ametutendea haki, kwa sababu tumemweka zoni hii ya kaskazini, tumempa magorofa Tumbatu. Kila mkandarasi uliokuwa unampeleka anasema mheshimiwa kule kuvusha, mpaka naambia Mheshimiwa Haji tupige taire Tumbatu. Kwa hiyo alipokubali kwenda kule sehemu ambayo ni shida kufikika, mheshimiwa miradi mingi anatufanyia yeye na ametufanyia kwa mafanikio makubwa, si wasumbufu kabisa. Naomba tukae hapa. Amekamilisha jengo, anaendelea na nyumba za walimu, lakini anajenga na dahalia. Skuli hii mheshimiwa, ni nia ya serikali kufanya mageuzi ya sekta ya elimu na kuhakikisha kwenye kila wilaya kunakuwa na shule za michipuo ambazo zitaunganisha wanafunzi wote wa Zanzibar, na ndio maana tumeweka dahalia. Tunayo Kagamba ambayo itakuwa ni shule ya michipuo, lakini na hii pia kutokana na miundombinu ya kisasa ambayo ipo, tutaweka wanafunzi wa michipuo na hapa watasoma wakiwa kwenye mazingira rafiki, na hayo ni matunda ya mapinduzi ya Zanzibar, ambao wanafunzi sasa wanasoma kwenye mazingira bora, na hii ndiyo dhamira ya serikali zetu zote mbili, si tu kutoa elimu, lakini kutoa elimu bora ambayo inaendana na uhalisia wa maisha ya kisasa ulimwenguni. Hongereni sana Dr. Samia, hongereni sana Dr. Mwinyi. Tukisema Dr. Samia, Dr. Mwinyi, mheshimiwa, hizo ndio salamu zetu. Lakini kwenye kazi hii mheshimiwa, baada ya kuishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa, naomba nishukuru sana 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 na nipongeze mheshimiwa, wizara yangu ya elimu imefanya kazi kubwa sana kwenye miradi hii. Mheshimiwa, ndani ya kipindi hichi cha miaka 4 tumeshajenga ghorofa 35, lakini na ghorofa 28 hivi tunavyozungumza Zanzibar hii ziko katika hatua za ujenzi katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali na hivyo tunafanya ukarabati wa shule chakavu Zanzibar zote ambazo ziko kwenye hali mbaya. Mbali na hiyo, mheshimiwa mgeni rasmi, tunakamilisha ujenzi wa madarasa yaliyoanzishwa na wananchi. Na nichukue fursa hii, wanasiasa wapo, wahisani mbalimbali ambao wanatusaidia. Tunakamilisha madarasa yale ili kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Na jitihada hizi zote za serikali, mheshimiwa mgeni rasmi, kujenga magorofa mijini na vijijini, kukarabati skuli ambazo zimechoka, kuanzisha skuli mpya za chini. Mheshimiwa, tunajenga magorofa 28 na tunajenga skuli 28 za kawaida maeneo mbalimbali. Lengo lake ni kuhakikisha Zanzibar tunaingia shifti moja. Tumekuwa na kawaida ya kuingia mikondo miwili, lakini kwa mpango wa serikali ambao tuko nao, ndani ya muda mfupi Zanzibar nzima tutaingia shifti moja rasmi kuanzia mwaka huu 2023 tutakapo 25, samahani, narudisha nyuma, 25, oye! Naona nairudisha ndo hairudi hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini mbali na kushukuru serikali, wizara yangu katika utendaji huu, nichukue fursa hii kushukuru taasisi mbalimbali ndani ya serikali. Mwanasheria mkuu yupo hapa, amekuwa akitusimamia vyema katika mikataba hii kuhakikisha serikali haingii hasara. Lakini kamati ya ustawi wa Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wetu yupo hapa, mamangu Bisabiha Filfil, tunakushukuru sana kamati kama muhimili wa serikali, mmekuwa mkitusimamia vyema kuona kwa jinsi gani fedha ambazo tumeomba katika Baraza la Wawakilishi Tunazitekeleza vyema. Lakini dadangu hapa leo Mheshimiwa Sada hayupo. Kwa kweli anatutendea haki Wizara ya Elimu. Miradi hii inatumia fedha nyingi, lakini amekuwa mara nyingi tukipeleka maombi yetu anayapa kipaumbele, anatuambia Mheshimiwa Lela, ujue sungura mdogo Lakini naambia huyo mdogo mimi nipe shikio, manake na mimi mdogo. Kwa hiyo ukininyima nitazidi kufa njaa. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini nashukuru serikali za mikoa, wilaya, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, masheha na madiwani. Waheshimiwa masheha tupo, naomba tusimame, Mheshimiwa Rais atuone. Waheshimiwa masheha na waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa, hizi timu kama wizara zimekuwa zikitusaidia sana. Tunafika baadhi ya wakati hatuna maeneo. Hawa tukishirikiana na serikali za wilaya za mikoa wanatusaidia kupata maeneo mbalimbali na kazi yetu inakuwa ni rahisi. Naomba mkae, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Lakini mheshimiwa, katika maendeleo haya na uwekezaji huu ambao umefanywa na serikali kwenye sekta ya elimu, mbali na mkandarasi, mshauri elekezi yupo pia, wamekuwa wakitusaidia na washukuru sana kampuni hii ya Axe, wamekuwa wakitusaidia kutushauri vyema ili mkandarasi afanye kazi kama ambavyo imekubaliana. Lakini kwa ujumla, mheshimiwa, Zanzibar, mwamko wa wananchi kuunga jitihada za serikali ni mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tumeenda katika baadhi ya maeneo wanatupa eneo bure. Mheshimiwa Sheha akienda katika eneo na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa mbunge na mwakilishi, anapowaita wananchi katika eneo lake, kila mmoja anakuwa tayari kutoa eneo. Na hichi ni kitu kimoja ambacho kimesaidia serikali kwenye sekta ya elimu kutekeleza miradi yake kwa urahisi sana, kwa sababu tunakuwa hatuna migogoro ya fidia kwenye miradi yetu. Kwa hiyo hili nawashukuru sana kama msimamizi wa sekta hii, wananchi wote wa Zanzibar kwa mashirikiano makubwa sana ambayo wamekuwa wakijitolea kutoa maeneo yao, wengine wanatoa vipando vyao, wanasamehe kabisa na wanaiondoa wenyewe. Kama ni mwembe wanakata, wanakwambia mheshimiwa, madhali panakuja kujengwa skuli hapa, mimi natoa eneo langu. Kwa unaona inaongeza spidi ya maendeleo, na hiyo ndio dhana ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa, nilisema niyaseme haya ili kuonyesha shukurani. Asioshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wizara ya Elimu imejenga miradi mingi kwa sababu ya mashirikiano ya wananchi wote katika kila sekta. Baada ya kuyasema hayo, mheshimiwa, tuendelee kuwapongeza viongozi wetu, kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwatia nguvu zaidi, hasa ndani ya mwaka huu ambao tunaelekea Oktoba, kipindi cha uchaguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia salama na tutarudi salama katika nafasi ambazo mupo waheshimiwa. Nyinyi ndio faraja yetu, nyinyi ndio role model wetu ambao tunawaona. Mheshimiwa, baada ya kuyasema hayo, kwa heshima kubwa naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhara hii iliyopo mbele yako. Asante mheshimiwa.